There are people who get irritated when they see things happening the right way. Sasa kwa vile mimi nilikataa mambo ya hii mambo mnaona ya ukora ya kukula land ya watu ya raia, kukionekana kaplot mahali itagawana, yeye ndiye ako na kidole ya kuweka ndio tugawanye. Mwingine alikalia title ya raia mahali fulani, kuna ka public utility. Sasa when I was elected I refused those things. I said mimi ni mtu ametolewa na Mungu mbali sana kwa baraka yake Mwenyezi Mungu. Na mmesikia story yangu nikisema mahali mingi. Mimi ni mtoto wa single mother ambaye alizaliwa kwa familia ya maskini. Na kujiita maskini tuliacha, lakini ni ukweli. Yeah, kijana alivaa kiatu siku ya kwanza wakati nilipita mtihani yangu ya kwenda high school. That is when I wore my first trouser. Is when I wore my first shoe. You know, my mother was a cash laborer in industrial area, in an Indian farm, earning 30 bob to raise 6 children, coming from Kiambu every day to go and labor in industrial area and educate us. Yes. And up to today, I remember escorting her every morning at 3 a.m. from Kiambu, where I am born, to the bus stop to go and wait as I go to school. She boards a matatu to Nairobi and walks to industrial area. You know? And that is the journey that God has taken me through. Mahali ambapo sijui, in my family, there's no one who has ever been elected. It is only this guy you're seeing here. Yeah. In my whole family, there is not a single person mwenye anaweza kuambiwa ni tajiri. Hata mimi sijafika, lakini maybe nitafika. So you can imagine. And then as God takes you through this journey, in just with his goodness, using good people like yourselves, and then you get a position like this, and then you use it to torment people and take away what they have. And that is what I refused. I said, I will go for his blessings in a straight way, and I know it will take me far. Sasa mimi ndio mnaona sina marafiki wengi wa kisiasa, kwa vile sasa hapa kwa kisiasa wenye mmechaguliwa nao, ndio unaona sasa ukikataa hiyo mambo haukui rafiki. Nimekuwa nikipangiwa kila saa. There are some who have built their business. Kila saa kazi yao ni kwenda kwa hizi office kubwa kubwa, wapi nini? Hiyo mjamaa mtusaidie kuangusha hiyo jamaa. Huyo mjamaa tafutieni kitu. That's why you saw sometimes my home was raided. And including my office. They took like 3 months or 4 months trying to find something to fix on me. They couldn't find it. Not even one. Sasa wakaenda back to the drawing board. Wakasema vile hatujapata kitu kwa ya Kiambu County, and then muangalie huko. You can imagine somebody coming to accuse you senior pastor at you are sitting in a committee of almost 12 people. And when committee decisions are made, it is only pastor who is told that it is you, and there's no other committee member who is there. But wamejaribu kuzungusha, finally, the God of heaven amesimama na akasema, no false testimony will pass against us. Na finally wametafutia haiko, and I'm sure hata wakirudi drawing board mara ya tatu, they will still fail again. Yes, because hatutatishwa na ushahidi ya shetani na ambaye ni ya uongo. Kwa hivyo mimi hapo ndio niko, mimi ile kitu nitaomba tu ni maombi. Hii ingine mimi nitavumilia, nitatembea, si nimeambia mimi ni mtoto ametoka mbali. So saa zingine mkisikia vita iko kubwa, nyinyi msijali. Huko mimi nitapita, mateke ikikuja, makofi, nini, mawe nitapasua. Lakini nyinyi mnifuate na maombi.